Mheshimiwa, tuketi. Toa hoja, taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 102 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2023, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imeupitia mswada wa sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024 ibara kwa ibara na kuukubali pamoja na marekebisho yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024 kama ulivyopitishwa na kamati ya Bunge zima sasa ukubaliwe. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu hoja ya mswada wa sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki. Haya, asante sana. Katibu.
Muswada wa sheria kwa ajili ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha Shirika la Utangazaji Tanzania, kubainisha wajibu, malengo, majukumu na mamlaka ya shirika, kuweka masharti kuhusu ulinzi na usimamizi thabiti wa miundombinu ya utangazaji na kuainisha masuala mengine yanayohusiana na hayo, kusomwa mara ya tatu.
Waheshimiwa wabunge, mswada umeshasomwa mara ya tatu. Na mswada ukishasomwa mara ya tatu, maana yake sisi upande wa bunge tumeshakamilisha kazi yetu ya kutunga sheria, na sasa tutaupeleka kwa Mheshimiwa Rais ili na yeye aweze kufanyia kazi kwa sehemu yake kama matakwa ya katiba yetu yanavyosema. Lakini tumie fursa hii kutangaza rasmi kwamba sasa bunge limeshapitisha mswada wa sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024. Na kwa kusema hivyo, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na mtangulizi wake kwa maneno aliyotumia kamati, ushirikiano ambao umeutoa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri na wataalamu wote kwa kamati ulikuwa ni wa ushirikiano wa hali ya juu sana mpaka tumefika sehemu nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano mlioutoa, lakini pia utayari wenu. Maoni mengi ambayo kamati imeyatoa mmeleta leo kama sehemu ya yale mmeleta kwenye jedwali la marekebisho upande wa serikali, na kamati haikuwa na sababu ya kuleta hayo kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo inaonyesha namna ambavyo mnasikilizana vizuri kwenye ngazi ya kamati. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Lakini pia tunawapongeza kamati kwa kutendea haki mswada huu. Kwa kweli mmeupitia vizuri, mmependekeza mambo mengi na kwa kweli mmefika sehemu nzuri, tunawapongeza sana sana. Na pamoja na mambo mengine, mambo mengi ambayo wabunge wamekuwa wakiyajadili humu ndani tangu shirika hili lianze, mengi mmeingiza sasa kwenye sheria. Kwa hiyo tunawapongeza kwa ufuatiliaji pia kwamba mambo ambayo yalikuwa yanachangiwa na wabunge mengine kama maazimio yamefika sasa yamekuwa sheria na upande wa serikali wamewasikiliza. Kwa hiyo mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati hii tunawapongeza sana na tunawashukuru pia kwa kufanya kazi kwa niaba ya bunge. Lakini pia wabunge wote asanteni sana kwa ushirikiano wenu katika kutunga sheria hii. Wakati mwingine mambo yanakuwa magumu kidogo, lakini tunafika sehemu nzuri. Kwa hiyo ninawapongeza na kuwashukuru pia kwa